Hello my good and wonderful people. Hehe, hamjambo. Jana nimewambia this is that day ambayo tunaenda kufa. Hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu bustani mwa Edeni. Sijui naimbanga aje, lakini director hayuko. Kama unaweza ukaona nimewekaweka kamera hivi, najua kuna mambo mengine sita weka weka vizuri kama vile director anaweka, lakini niko set, unaweza ukaniona. Wacha nikuambie, jana nimekuambia mimi najisikia ni kama nimeosha vyombo, nifanye nini, nimechoka. Warai akisi hata mliona nioshe vyombo, nifanye sijui nini, I'm tired. Na mimi I need somebody. Na kuna kamtu kalikuwa, wacha nisikaite kamtu, kakuja kuona ka video kasema huyu unaniita kamtu itakuwa aje? Kalikuwa ninakaona ni kama ni mtu mzuri by the way, lakini simjui. Unajua hii kawaida ya huku nje, wasichana wamekuwa wakora sana. Sasa nami nikasema akikuja sanitization pap, ili niweze kuona huyu mtu ni mzuri kweli, anaweza akakaa na Amanya akachunga Amanya vizuri sana. Anyway, ndio nanyoosha viatu rangi hapa kidogo ndio niende. Najua watu wengine wanaweza kuniuliza, Amanya uko wapi? No, niko kwa studio yangu. Kabla sijamaliza lazima nikuonyesha hivi uweze kuona Amanya yuko wapi. Niko kwa studio. Ning'alishe kiatu maana ameniambia anakuja. So usiende mbali. Niliwaambia tu usiende mbali. Na by the way, kile kitu ambacho nitamfanyia ya kwanza atakapokuja, nitamfanyia sanitization. Hiyo ndio kitu ambacho nimepanga. Maana I've come to realize, wacha niendelee kupiga rangi manake umewahi fika ile wakati unasikia ni kama unaenda kumpokea wako sasa, ile unasikia ai, nampenda, usikie penye roho inadunda dunda inadunda dunda, hata unaweza enda kiatu ukagundua kumbe hata sikupiga rangi. Ala. Unasema, we, hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu bustani mwa Edeni aitunze. Ndipo Mungu akaona haiwezi kuwa vyema Adamu awe peke yake, akampa mke mwema. Hapo mwanzo. Teren, ten, ten, teren, teren, ten, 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 ten. Nataka kukuonyesha ndugu yangu hapa, mimi lazima nimfanyie sanitization. By the way, mimi nawapenda sana mafans wangu. Naona wengine wananiuliza, "We, Amanya alienda wapi? Amanya alipotelea wapi?" Amanya yuko. Amanya yuko. Nimekaa, nimejipanga, nimejipanga, nikasema na mimi this is the time by the way. Mbona kukaa hivyo tu peke yako Amanya? Nimekaa, nimekaa, nikasema no. Enough is enough. Nimeambiwa amekuja. Yuko njiani, hajafika mbali. Anakuja leo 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 leo. Lazima mumuone, lazima tumfanyie sanitization, lazima tuulize huyu yuko sawa ama hayuko sawa. Hiyo lazima tufanye hivyo. Hiyo lazima tufanye hivyo, lazima tufanye hivyo. Simeng'ara, imeng'ara. Naona hapa kama hii rangi nayo. My good people. By the way, nawapenda sana mafans wangu. I love you. I love you. I love you my good fans. Na by the way, haki msienda mbali. Share hii video. Ambia watu Amanya yuko hapa sasa. Amanya amekuwa serious. Amanya is very serious. Amanya anataka kuleta mtu. Usiangalie kiatu kutoka chini ukasema kiatu bora inakaa kuna uchafu. Ni soli iko hivyo, nilipangusa lakini uchafu kuna yenye imeingia hapo haiondoki. Anyway, si atakuja kutoa huyo mwanamuje mwenye anakuja. Kazi yake hiyo, atafanya hiyo. Mimi hata sijui. Niliwaambia hata vyombo jana. Niliona mwingine ananiambia, vyombo haijatakata, inafaa itakate. Hiyo si kazi yangu, maana sijui kama zimeng'ara ama hazijang'ara. Lakini vyovyote vile mahali zimefikia, najua ni life.
Unaweza ukafika mahali ukajisikia kama umechoka. Nimechoka mimi. Anyway, wacha niwaonyeshe, maana nimewaambia niko peke yangu, director hayuko. Wacha niwaonyeshe kidogo, mniambie vipi. Hapa ndio kwangu sasa. This is my studio. This is how I look. Unaonaje? Sintafika vizuri? Eh, mi naenda hivyo. Wengine mnaweza mkaniuliza, "Oh, Amanya vaa suti ndio uende." No, sivai suti. Hivi ndivyo ninaenda. Hivi ndivyo nitakuwa. Na akikuja hapa hapa ndio tutamleta hapa kwa studio sasa. Kwanza tumfanyie sanitization. Na by the way, my good people, munipe maoni yenu. Maana nimekaa kwa muda mrefu nikiwaambia jameni, niambie tufanye vipi? Maana Amanya ninahitaji somebody ambaye anaweza akanisaidia katika maisha hii. Unajua hata Biblia inasema mwanaume hawezi kukaa peke yake, lazima apate msaidizi. Na huo ndio ukweli. Wasukumane kimaisha, wafanye hiki na kile huko. Si unaona sasa? Kama sasa hivi by the way, kamvua kananyesha huko Kanairo vibaya sana. Director alienda jana kwake nyumbani. Director hajakuja. Mimi sasa nimejisikia kamera hapa. Hata kama sijapata pesa ya kumlipa, si angeniambia akuje. Anyway, hayo ni ya dunia tu. Lakini Mungu anisaidie at least nikipata huyo wangu wa maisha, tunaweza tukawa tuna ananishikia kamera basi nikikuletea mambo mageni. Tusaidiane kimaisha. Inakuanga ni hivyo by the way. Maana sasa angalia director amenifanyia nini? Walai nimejaribu kumpigia simu. Nimejaribu kumpigia simu. Bwana director, what is not happening? Director hakuji. Ananiambia, "Oh, ninakuja, niko wapi?" Namwambia mgeni yuko njiani, ako anafika. But anyway, wacha nimungojee labda na yeye atakuja tu in a few minutes. Hey, my good people. Wacha mimi nienda kumchukua. Maana ameniambia hayuko mbali, yuko karibu. Nimemwelekeza njia hivyo, wacha afike. Unaonaje? Tumfanyie sanitization hapa hapa. Sasa hivi anafika. Fikiri mimi niko sawa. Kitu nafanya tu ni nywele nitachana kidogo. Asije akasema hii mtu inakaa aje hivi kama Mungiki. Pia hapana. Mimi ndiye mimi. I'm good. Anyway, kama hatanipenda itakuwa juu yake. Anyway, my good people, tulia hapo hapo. Mbarikiwe. Musubirie. Maana kitu ya kwanza nimewaambia venye anaingia hivi, sanitization. Yeye ajui. Na sijamuongelesha chochote, sidhani kama anajua chochote. Ajui. Hiyo ndio tunamfanyia ya kwanza. Ndio tuone kweli anakaaje. Kwanza mniambie nyinyi pia mkimuona, kabla tumwambie sasa wewe unaweza kukaa hapa na Amanya siku zote. Nyinyi pia mniambie mnamuona aje? Yes. Anyway, usishangae kwa nini kamera ina shake shake, nimeshikilia tu mwenyewe. Director hayuko, lakini anakuja. Hope tukiwa tunaongea, mgeni akiingia, director atakuwa yuko na atafanya kazi yake. Tuombe Mungu, my good people, wacha niachie hapo. Kiatu nimeng'arisha. I'm ready, I'm ready to go.